Mti wa mnyanya. Mti huu una faida zake katika upande wa tiba, na mti huu ni mzuri sana tukizungumzia katika upande wa tiba. Sasa kama wewe una changamoto ya kuwashwa na mwili, kuwashwa sehemu za siri ama kuwashwa sehemu zozote zile, ya, lakini pia una maumivu ya kiuno pamoja na uti wa mgongo, miguu kufa ganzi au kuwaka moto, basi nisikilize vizuri na kupatia tiba inayotokana na mti huu wa mnyanya ambayo utakayoweza kumaliza changamoto yako zote zinazoweza kukusumbua. Kama haujanifollow, ni follow, nitakufollow back. Like, comment, share. Acha swali lako katika comment section, nitakujibu vizuri tena ipasavyo kabisa. Sasa kama unawashwa sehemu za siri ama unawashwa katika mwili mzima, hebu chukua haya majani ya mnyanya, utayatwanga kisha utaweka maji ya kutosha. Utaenda kunawa sehemu zinazokuwasha au utakuwa unapaka zile sehemu ambazo zinazokuwasha. Baada ya kumaliza kunawa au kupaka, unaweza kukaa dakika 10 au dakika 15 kisha ukapaka mafuta ya nazi. Hapo utakuwa umetibu ile changamoto ya muwasho katika sehemu zinazoweza kukuwasha mara kwa mara. Inaondoa muwasho kwa haraka sana. Kama una changamoto hiyo basi tumia ili uweze kuona jinsi gani itakavyoweza kukutibu. Lakini mizizi ya mti huu wa mnyanya inamaliza kabisa maumivu ya kiuno pamoja na uti wa mgongo, miguu kufa ganzi au kuwaka moto. Kama una matatizo ya miguu kufa ganzi au kuwaka moto au kupata maumivu ya kiuno mara kwa mara, basi chukua mizizi ya mnyanya kisha utachemsha. Baada ya kuchemsha utakuwa unakunywa glasi moja asubuhi, glasi moja jioni kila siku kwa muda wa wiki 3 mpaka wiki 4. Lakini utakavyotumia utaweza kuona maajabu ama utaweza kuona tiba iliyokuwa nzuri itakayoweza kukusaidia sana kuondokana na matatizo yanayoweza kukusumbua. Faida na mti wa mnyanya sio hiyo pekee, bali kuna matatizo mengi ambayo unaweza katibu kutumia mti huu wa mnyanya. Lakini leo nimeweza kukuelezea matatizo hayo. Lakini pia kama una changamoto ya tumbo kujaa gesi, tumbo kuchoma choma au kuwaka moto, basi unaweza ukatumia mizizi ya mnyanya kunywa kwa ajili ya kuweza kuondoa changamoto hizo zinazoweza kukusumbua. Mimi ni mshauri wako ninayekushauri kila siku, mtaalamu wa tiba asili. Namba zangu za simu jumlisha 255 752 16 38 38. Usisahau kunifollow, nitakufollow back. Like, comment, share.